Kwa nini mvujishe? Yaani mi wewe Ahmed Ally, sikiliza mwanangu. Ahmed Ally, kama ni wewe na timu yako mnatuia Simba. Kwa sababu Simba tunakosa mapato. Kwa sababu wataondoka. Jayrutty ametia hela, tushamtia hasara. Niambie Eliza bilioni 1 anaitoa wapi? Hivyo ni vitu ambavyo vinahitajika ndani ya huu msimu. Apate Eliza bilioni 1 na hapo wewe angalia bei hiyo, apate milioni 100 ya Simba Day, apate milioni 100 ya Simba Youth, apate milioni 100 ya pre-season ndani ya msimu mmoja moja na milioni 300. Hapo hajatoa hela yake ya uwekezaji. Sio, unanielewa?
Ya mtaji.
Ya alowekeza Simba kwa msimu huu zaidi ya bilioni 4, hajazihesabu hapo. Hizo zote ni afu mtu hujali biashara ya mtu, unaenda unavujisha. Tunataka kujua ni idara ya habari ndio ilovujisha au ni Jayrutty mwenyewe?
Sasa unaamini kama ni Jayrutty mwenyewe, na maana si hapo la idara ya habari haiwezi kulaumiwa.
Ndio tunataka tujue, bali atoke atuambie, kwa sababu kama sio Jayrutty basi ni wao. Na kuna uwezekano huyo mtu wa Yanga huyo atakuwa si wenyewe watu wa Simba tunamjua.
MCHOME.
Hisia zangu zinanipeleka hapo hapo unapohisi wewe. Unapohisi wewe mpenzi mtazamaji, mimi siongei na wewe. Unapohisi wewe mpenzi mtazamaji kwamba yule ndo atakuwa mtu wa Yanga, na mimi nahisi hivyo hivyo. Kwa sababu haiwezekani kila jambo la Simba linavuja, alafu ni jambo nyeti. Mzee wetu Mangungu yuko mbali sasa hivi. Yuko mbali.
Watamsonta sasa.
Sasa unamsontaje? Unamwanzaje Mangungu? Yuko busy na garage. Unamsontea wapi? Anahusika na nini pale? Nendeni mkamseme tena ni Mangungu anavujisha. Anayevujisha hizi mambo yuko pale pale. Na mimi namuhisi huyo huyo mnayemuhisi nyie.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.